George, tumzungumzia Shomari Kapombe ambaye anawania hivi sasa mchezaji bora barani Afrika kwa wachezaji ambao wanacheza ligi ndani hapa.
Wala nafikiri alikuwa na msimu mzuri sana na pia anaweza pia kwa kiasi sio kwamba ndo amemfanya yeye acheze vizuri sana. Shomari amekuwa bora kwa muda mrefu sana. Lakini nafikiri msimu uliopita Fadlu Davids aliwatengenezea mazingira mazuri sana mafullback wa Simba wote wawili, Shomari pamoja na Mohamed Hussein kipindi kile. Walikuwa amewapa authority, majukumu, leseni ya kwenda mbele zaidi, kutengeneza nafasi. Muda mwingine unaweza ukamkuta Shomari yuko ndani ya penalty box, unajiuliza penalty box anafanya nini yeye fullback? Ni kwa sababu mazingira aliyotengenezewa ya namna hiyo. Na mimi nafikiri msimu uliopita alikuwa na msimu mzuri sana, kuanzia domestic mechi za ndani, lakini pia hata katika michezo ya kimataifa alikuwa anacheza vizuri sana. Kwa hiyo sishangai kuwepo hapo, hasa ukizingatia timu yake ilicheza finali ya Confederation.
Mpanzu inasemekana kiwango chake hivi sasa kimeshuka.
Kwa binadamu ni kitu cha kawaida kwa mchezaji yoyote. Nafikiri muhimu hapa kwa Mpanzu sio kiwango kushuka, muhimu atareact vipi. Utofauti wa mchezaji bora sana na mchezaji wa kawaida, utofauti wao ni jinsi gani wanavyoreact kutokana na mazingira magumu wanayokabiliana nayo. Hakuna mchezaji ambaye anacheza kila siku kiwango bora. Si human being, yani hakuna binadamu ambaye yuko perfect. Kwa hiyo kuna muda lazima ita drop kidogo. Ni jinsi gani unavyopanda tena baada ya kudrop. Ukiamua kujionea huruma na kujifeel sorry for yourself kwamba bana, basi utabaki hivyo hivyo, lakini ukiona kwamba mimi ni mchezaji mzuri na nina uwezo, utarejea tena kwa kiwango chako. Kwa hiyo wakati wanamsherehekea anacheza vizuri, nafikiri pia ni muda wa kumsupport wakati mambo aende vizuri. Mimi siamini kama Mpanzu labda anaweza akafanya makusudi au kama hapendi kucheza vizuri. Inatokea kwa kila mchezaji, kuna muda kiwango kina shake. Kikishake pale unahitaji support ya kocha, unahitaji support ya wachezaji wenzako, lakini muhimu zaidi unahitaji support kutoka kwa mashabiki wako. Mashabiki inatakiwa wamsupport, sio kwamba ni hapendi. Na uzuri mashabiki wanajua nini Mpanzu anaweza akafanya. Kwa hiyo anapitia tu ipapo patch. Nafikiri itaisha. Kwa badala ya pengine wasiruhusu, labda waache wapinzani. Wapinzani it's okay kumsema mchezaji wa timu pinzani, lakini kwa mashabiki wasiende na upepo wa wapinzani kwamba hamna kina yenyewe bwana Mpanzu bwana hamna kitu. Nafikiri saa hizi wanatakiwa
Wanasema mchezaji machachari na sio hatari.
no, wanatakiwa tu wamsupport kwa sababu msimu uliopita kwa asilimia kubwa sana walikuwa wanamsherehekea kiwango chake. Kwa sasa hivi pia atakuwa anawahitaji. Hakuna kitu ambacho mchezaji unahitaji mashabiki kama kipindi ambacho mambo yako hayakuendei vizuri, kwa sababu wao ndio wanaweza wakakupush zaidi kurejea katika kiwango chako bora. Sio kwamba wamsifie, lakini waseme like tunaelewa ni kawaida inatokea, kwa hiyo tunakuhitaji urudi kwenye ubora. Unajua hata binadamu wa kawaida ukioneshwa kuhitajiwa unajifeel mkubwa, na kumbe mimi nina umuhimu, kumbe mimi nahitajika. Kwa hiyo nawe unajipush sasa kurejea pale. Muhimu yeye mwenyewe asikasirike wala kususa akiona watu wanamsema. Unasemwa ni kwa sababu watu wanajua uwezo wako. Ungekuwa watu wanaona uwezo wako wa kawaida, wapoteze muda wa kusema nini? Watakusema kwa sababu wanajua uwezo wako.
George, tumalize na hili. Wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha meneja mpya, mwalimu mpya Pantev. Tumemwona katika mchezo mmoja akiwa na Simba. Namna ambavyo Simba ilivyocheza, tunaweza kusema mwalimu tayari ameshakipata kikosi chake cha kwanza.
Nafikiri issue ya kikosi cha kwanza maybe ni mapema sana bado, lakini nafikiri kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu inabidi awajue pia wachezaji. Wale wachezaji asilimia kubwa ndio mara ya kwanza aliwaona akiwa yeye kocha wa Gaborone, sasa hivi amewaona akiwa kocha wa Simba. Kwa hiyo bado sio kile kivile sana. Nafikiri ni muhimu sana kwa wachezaji wengi wa Simba. Amekuja kocha mwingine clean slate, mnaanza upya. Onesha uwezo wako, inawezekana ukachukua nafasi kikosi cha kwanza. Tumeona Nangu amecheza kwa kikosi cha kwanza mechi iliyopita. Possible akiendelea vile vile inawezekana asitoke kikosini, na wakati kabla yake ilikuwa ni Shamu pamoja na Rushine. Kwa hiyo kila mchezaji ana nafasi ya kuonesha nini anaweza kukifanya. Huu ndo ni muda wako wa kunyafua ile jezi ile na kusema mimi nataka kuwa kwa kikosi cha kwanza, kwa sababu hakuna kocha anayepanga timu kwa ajili ya kwenda kufungwa. Anachagua timu ambayo anaamini ni bora katika kupata matokeo chanya. Kwa hiyo wewe inabidi umuoneshe ubora wao. Inabidi pia ukamilishe majukumu anayotaka. Mazoezini inabidi umuimpress, umuoneshe kwamba nini unachoweza kukifanya, nini ambacho unaweza kuchangia. Lakini pia bahati mbaya kwenye mchezo wa mpira wa miguu wachezaji wanaoanza ni 11. Kwa hata wale ambao wanakuwa benchi, wewe sasa ndo unatakiwa uwe tayari maradufu. Siku akikuhitaji ucheze, Unaonesha performance nzuri ambayo itamfanya uff, unajua nini, mechi ijayo unaanza. Lakini ukiona uanze kikosi cha kwanza alafu ukaanza kama vile unasusa maisha yako kwenye hiyo klabu, yani umkomoi Pantev, unajikomoa mwenyewe kwa sababu msimu ukiisha Pantev anaweza akaandika ripoti inahitaji replacement ya huyu mtu. Lakini ukiwa tayari hata zile dakika 5 ni ngumu pia sometimes kuonesha impact dakika 5 kwa sababu unahitaji gari liwake. Lakini yes, hata zile dakika 5 onesha nini unaweza ukakifanya. Dakika 10 ukipewa, dakika 15, kwa sababu it's a team sport. Yani hatuwezi kuwa na wachezaji muhimu 11 tu. Tunahitaji squad, na mara nyingi watu wanasema benchi bora linatoa ubingwa. Ukiwa na benchi zuri ambayo kila mchezaji yuko tayari kuchangia, unatengeneza as a family, wote as a unit, it's better. Kwa mimi nafikiri hata kwa Pantev atapata kikosi cha kwanza, lakini bado atahitaji squad nzima, kila mmoja. Kama unahitaji kubaki Simba, kuichezea Simba, unatakiwa uwe tayari pale ambapo utahitajika kufanya kazi.
Simba wanajitamba bwana, ni wababe wa kimataifa.
Wewe ni kwa sababu katika misimu kadhaa hapa wamekuwa wanafanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa. Kwa yes, wana haki ya kusema hivyo, licha ya kwamba unatamani wa push zaidi, kwa sababu robo finali wameishia mara nyingi sana kwenye Confederation, ndio wameenda kufika mpaka finali. Nimesikia hata viongozi wao wanasema target yao msimu ni kucheza nusu finali. Hopefully, kwa sababu ukishafika nusu finali huwezi jua kuna dakika 180 za kucheza nusu finali home and away. Ukifanya vizuri dakika 180, we finali hiyo hapa. Kwa hiyo cha kwanza kutinga hatua ya makundi, kitu ambacho kinaonekana mlango umefunguliwa. And then hatua ya makundi wanajua jinsi gani ya kucheza, huwa wanachezaga vizuri na kufika robo finali. Kwa hiyo nafikiri msingi itabidi tuanze ile hatua ambayo huwa tunaijua robo finali. Baada ya pale wacheze vizuri zile dakika 180 za robo finali, wanaweza wakatinga nusu finali na lengo lao likawa limetimia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana. Simba wanajitamba bwana, ni wababe wa kimataifa.
Wewe ni kwa sababu katika misimu kadhaa hapa wamekuwa wanafanya vizuri sana katika mashindano ya kimataifa. Kwa yes, wana haki ya kusema hivyo, licha ya kwamba unatamani wa push zaidi, kwa sababu robo finali wameishia mara nyingi sana kwenye Confederation, ndio wameenda kufika mpaka finali. Nimesikia hata viongozi wao wanasema target yao msimu ni kucheza nusu finali. Hopefully, kwa sababu ukishafika nusu finali huwezi jua kuna dakika 180 za kucheza nusu finali home and away. Ukifanya vizuri dakika 180, we finali hiyo hapa. Kwa hiyo cha kwanza kutinga hatua ya makundi, kitu ambacho kinaonekana mlango umefunguliwa. And then hatua ya makundi wanajua jinsi gani ya kucheza, huwa wanachezaga vizuri na kufika robo finali. Kwa hiyo nafikiri msingi itabidi tuanze ile hatua ambayo huwa tunaijua robo finali. Baada ya pale wacheze vizuri zile dakika 180 za robo finali, wanaweza wakatinga nusu finali na lengo lao likawa limetimia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante sana.